Sasa nyie tunapaswa tuwahesabie kidogo sana, muda kidogo sana. Okay. Moja, mbili, mbili, mbili.
Kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa pili Biblia inasema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana.
Kuna dosari lakini hapa kwenye ushindi huu. Nani ameona dosari? Hivi? Ametumia ujanja hapa. Kikombe alikuwa hajaelewa. Alipofika pale akakifanya kiendelee kwa nini? Rafiki yangu ni mjanja mjanja. Kwenye ufalme hawana ujanja kwa kweli. Lakini tumpigie makofi, amefanya vizuri. Sawa sawa. Okay. Katika mchezo huu naomba tukimbie kwa pamoja sasa. Nahitaji sasa nani? Sawa. Umejifunza nini? Umejifunza nini? Kusoma neno. Pige makofi. Kujua vitabu vyote vya Biblia kabisa, pige makofi. Yaani kama we ni kijana ni CA au jui vitabu vya Biblia, yaani wiki kiko wapi, kiko wapi, kiko wapi? Yaani wewe sio CA kabisa. Kabisa wewe sio CA kabisa. Yaani ni bora tukupeleke kwa watoto kule. Bahati nzuri pia hata watoto hao wanakariri kabisa vitabu vya Biblia. Ingine? Ingine? Umejifunza nini wewe?
Kuwa na umakini.
Kuwa na umakini. Asante sana. Umejifunza nini?
Kwa ujasiri.
Kuwa jasiri. Umejifunza nini? Kuwa mwelewa na utulivu. Mwingine? Una ujasiri. Mwingine? Makini, ehe. Kujiamini. Okay. Kati ya timu hii na hii, nini umekigundua? Kwenye timu hii na timu hii, nini umekigundua? Haujagundua kitu? Mimi nimekigundua, ehe. Kataa ya. Yaani mapema ushakata tamaa. Kwa mfano kama rafiki yangu mmoja, nimeona walipoanza kusoma naye akasema, yaani shashindwa mimi. Yaani angalau hata kwa sababu anaweza akasoma kumbe sipo aliposoma. Wewe kazana. Mwambie mwenzako usikate tamaa. Songa mbele. Sawa? Mwingine? Timu hii na hii, nini umekigundua?
Huku juu. Tofauti kati ya hili kundi na hili, kwanza ile hapo kundi lilikuwa limezubaa. Hawako sharp. Yaani kwanza hata kuwaita tu wanaenda wamelegea legea. Hawako sharp. Kwa hiyo hata ulikuwa na tofauti kati ya hili kundi na hili kundi.
Okay. Ilikuwa tofauti kati ya hii na hii. Okay. Kingine? La kwenu limejiamini kuliko huko. Na ndio maana unaona wengi walioshinda walikuwa huko.
Sio tu hivyo, wenyewe wamechaguana sana. Yaani la huko kama vile wametubagua sisi sana.
Unaona lawama ndo zinakuja sasa. Yaani ukishaga shindwa, iko hivyo kwenye maisha. Ukishaga shindwa unasema wamejipendelea. Wamejipendelea hawa. Hata wakati mwingine kanisa kama lingine linafanya vizuri. Naomba unisikilize. Kanisa jingine kama linafanya vizuri na hawa hawafanyi vizuri, unakuta hapana, hawa mchungaji wao bwana lawama ndio zinakuja hapo. Kwa sababu gani? Mmeshindwa. Ile wangekuwa wameshinda, unadhani angelaumu? Mwambie mwenzako, matatizo yanapokuja usilalamike, songa mbele. Mwambie mwenzako, umeelewa? Umeelewa? Sawa sawa. Mwingine? Amen.
Katika mchezo yote tuliojifunza kuanzia mwanzo mpaka sasa, kitu ambacho kingine nimejifunza, kijana kama kijana, ukiwa umekubali kumtumikia Mungu unapaswa kusimama mwenyewe, usiwe na mtu mwingine wa kumwegemea nyuma. Usimame mwenyewe ukijiamini kwamba hapa nilipo ni Mungu ndiye aliyeniweka na nitatembea naye, sitakuwa na kitu kingine cha pembeni.
Yes.
Usiwe na kingine cha pembeni, kwa sababu utakapokuwa na kingine cha pembeni, utakaposhindwa utaanza kumgeukia mwingine. Pale panasemaje? Lakini ukiwa mwenyewe, hata kama ukishindwa, Roho Mtakatifu yupo anakuongoza.
Pigie makofi. Pigie makofi. Naongeza tena, mwambie mwenzako, jiamini wewe. Mwambie tena, Roho Mtakatifu atakuongoza. Kwa sababu mwingine anamtegemea mwingine, mwingine maandiko yanasema amtegemeaye nani? Ni nani huyo? Amefanyaje huyo? Kabisa. Kabisa. Sawa sawa. Kitu kingine mimi nilichokigundua na Isa hamjakigundua. Upande huu sasa hivi hawapendi upande huu. Kama umegundua.
Hapana.
Umegundua? Kwa sababu sasa hivi naona vidole vinanyosha. Umegundua kitu?
Sisi tunapendana.
Katika hilo nini umegundua mpaka hapa?
Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapa tulipofika, sio kwamba ni chuki. Kitu kilichoingia ndani mwao ni hofu
Yes.
ya kwamba hawa huku kila kitu watakuwa wanafanyaje, Lakini nishakwambia jiamini wewe, usimtazame mwenzio aliye pembeni.
Wanashinda.
Ukishajiamini wewe, kila kitu kinakwenda sawa.
Na hofu ikishapandwa, Sikiliza, sikiliza, sikia.
Hofu ni adui.
Hofu ikishapandwa tayari na chuki huwa inapandwa tena. Ya, unamkumbuka Adam alipotenda dhambi?
Amen.
Nini kilifanyika?
Alisema
Maandiko yanasema Mungu akawa anamuita, anasema akaenda kufanyaje? Kwa nini? Hofu tayari imeingia. Hofu ilipoingia anamwambia kwa nini umefanya hivi? Anaanza kufanyaje? Kumnyoshea mwingine kidole. Si huyu mke uliye nipa. Unaona? Hofu ikishapandwa tayari unaanza kumwee. Kama umegundua kuna watu kama wangapi hapa? Moja, mbili.